Tunayakubali. Wama utiya Musa, na yale ambayo amepewa Nabii Musa, wa Isa na Isa, wanabiyuna, na manabii wengine wote, min rabbihim, wanaotoka kwa Mola wao. Sisi Waislamu itikadi yetu ni kwamba la nufarriqu baina ahadin, hatutofautishi, hatutenganishi kati ya yoyote, minhum, miongoni mwa manabii wote ni wa kwetu sisi. Wa nahnu lahu, na sisi kwake yeye Allah, muslimuna, tunanyenyekea au tumejisalimisha kufuata amri zake. Kul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao Mayahudi na Manasara na wengineo ambao wanatafuta dini nyingine. Huku nyuma tulipita aya kwamba afaghaira dinullahi yabghun, dini isizokuwa za Allah ambazo Allah hazitambui, wao ndio wanatafuta, wakati kwake Allah vinanyenyekea, vimekubali kwake vyote vya mbinguni na ardhini. Wanasema waambie, kama wanatafuta dini nyingine, waambie sisi amanna billah, sisi tumemwamini Allah, tunamkubali Allah. Wama unzila alaina, na yale yote yaliyoteremshwa kwetu twayakubali, tumeyaamini na tumeyafanyia kazi. Wama unzila ala Ibrahima, na yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahima sisi tunakubali, sisi si wa binafsi kwamba labda tunakubali ya kwetu tu, la. Wa Ismaila, na yaliyoteremshwa kwa Ismaila, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqubu, wal asbaqi. Asbaqi ni wale manabii waliotokana na kizazi cha Nabii Yaqub, ndio asbaqi. Yote sisi yakubali, tunaamini. Wama utiya Musa, na yale aliyopewa Musa, wa Isa na Isa, wanabiyuna min rabbihim, na manabii wengine wote kutoka kwa Mola wao, sisi twaamini. Tena sisi la nufarriqu baina ahadi, hatutenganishi kati ya yoyote kwamba twamkubali mtume huyu mwingine hatumkubali. Kwetu hakuna hiyo itikadi. Sisi mitume wote kwetu ni mitume wa Allah na tunawakubali na tunawapa heshima yao ya mitume, akiwa ni Isa alayhi salam, akiwa sijui Uzairi, awe nani awe nani awe nani, madhal ni mtume ambaye katumwa na Mola wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kumkubali, isiwe utume wa kujipangia mwenyewe ama akajisimamisha mwenyewe akajitia utume. Sisi hatukubali. Lazima iwe utume huu ni Rabbi, umetolewa kutoka kwa Mola wako. La nufarriqu baina ahadin minhum, sisi hatutenganishi kati ya yoyote miongoni mwao. Wa nahnu lahu, na sisi kwa Allah muslimuna, tunasilimu, tunanyenyekea, tunajisalimisha. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, amanna billahi ilahan, tunamuamini Allah kwamba yeye ilaha ndio wa kuabudiwa, si mwingine. Wa ata'nahu, na sisi tunamtii huyo, fima amarna bihi, katika yale aliyotuamrisha. Wa amanna bilwahyi alladhi, tunaamini na wahyi ambao anzalahu alaina, aliyouteremsha kwetu. Wama anzalahu ala Ibrahima, na ule wahyi aliyouteremsha kwa Ibrahima, wa Ismaila na Ismaili, wa Ishaqa na Ishaq, wa Yaqub na Yaqub. Wama anzalahu ala al-anbiya, na yale aliyoyateremsha kwa manabii wengine, min waladi Yaqub, katika watoto wa Yaqub. Wa bima utiya Musa, na yale aliyopewa Musa, wa Isa na Isa, wa nabiyuna jamia, na manabii wote, minal kutubi wal ayati, iwe ni vitabu iwe ni dalili na miujiza, min rabbihi, yatoka kwa Mola, si tuamini tukubali. La nufarriqu bainahum, hatutenganishi hatutofautishi baina yao sisi. Fanu'minu bibadhi, tukaamini baadhi, wa nakfuru bibadhi, tukawakataa wengine. Sisi hatuko hivyo. Wa nahnu munqaduna lillahi, sisi tunamfata Allah wahdahu pekee, mustaslimuna, hali ya kujisalimisha, lahu taala, kwake yeye Allah mtukufu. Kul ayuha rasulu, sema ewe mtume, amanna billahi ilahan, sisi tunamuamini Allah kuwa ndiyo muabudiwa wa kweli.
Wa ata'nahu, na tunamtii, fima amarana bihi, katika yale aliyotuamrisha sisi mambo hayo. Wa amanna bilwahyi alladhi, tunaamini wahyi ambao anzalahu alaina, aliyouteremsha wahyi huo kwetu, yani Qur'ani. Wama anzalahu ala Ibrahima, na kile alichokiteremsha kwa Ibrahima katika suhufi zake, wa Ismaila na Ismaili, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub. Wa bima anzalahu ala al-anbiya, na yale aliyoyateremsha kwa manabii wengine, min waladi Yaqubu, katika watoto wa Yaqubu. Wa bima utiya Musa wa Isa, na kwa yale aliyopewa Musa na Isa, wa nabiyuna jami'an, na manabii wote, min alkutubi wal ayati, miongoni mwa vitabu mbalimbali na miujiza mbalimbali, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu bainahum, hatutenganishi baina yao sisi, fanu'minu bibadhi, tukaamini baadhi ya mitume au baadhi ya aya au baadhi ya vitabu, wanakfuru bibadhi, tukakataa vingine. Wa nahnu munqaduna lillahi, sisi tunamfata Allah wahdahu pekeye, mustaslimuna, hali ya kujisalimisha lahu kwake taala mtukufu. Waman, yoyote ambaye yabtaghi, atatafuta ghaira alislami, kinyume na Uislamu, dina, ndo akafanya dini yake, ndio akafanya mfumo wake wa maisha akaishi kinyume na utaratibu ule ambao Allah kaupanga akaupa jina Uislamu, akatafuta wa kwake akaishi kwa utaratibu huo, falan yuqbala minhu, basi hautakubaliwa utaratibu huo au dini hiyo. Wa huwa, na yeye, fil akhira, akhira min alkhasirina, atakuwa ni mwenye kula hasara. Waman yabtaghi, na yoyote atakayetafuta ghaira alislami, kinyume na Uislamu, dina, ndo akafanya dini yake, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa dini hiyo kwake, na sio kutokukubaliwa tu ikawa basi, la, wa huwa fil akhira, na ye akhira min alkhasirina, atakuwa ni mwenye kula hasara, kwa sababu atakwenda amejitahidi kufanya mengi akiamini mwenyewe kwamba yatakwenda msaidia, lakini kwa sababu kayafanya akiwa kwenye dini ambayo haikubaliki, basi na yale yatakwenda kula hasara, hayatakubaliwa. Waman yatlubu dinan, atakayetafuta dini, mfumo wa maisha akaishi, ghaira dini alladhi, kinyume na dini ambayo irtadhahu Allahu, aliyoiridhia Allah, ambao Allah karidhia dini gani? Wa huwa dinu lislami, Allah dini yairidhia ni dini ya Uislamu. Basi falan yuqbala Allahu dhalika minhu, haitapokelewa na kukubaliwa dini hiyo kutoka kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na akhira watakuwa ni wenye kula khasara, wamezitia khasarani li anfusihim, nafsi zao. Kivipi? Bidukhulihim nara, kwa kule kuingia kwao motoni. Waman yatlubu dinan, yoyote atakayetafuta dini ghaira dini alladhi, kinyume na ile dini ambayo irtadhahu Allahu, aliyoiridhia Allah, wa huwa dinu lislam, ambao ni dini ya Uislamu, akatafuta nyingine akaacha hiyo, falan yakbala Allahu dhalika, Allah hatoikubali na kuipokea dini yake hiyo, minhu, kwake. Wa huwa fil akhirati, na huyo akhira, min alkhasirina li anfusihim, watakuwa ni miongoni mwa waliozitia khasarani nafsi zao, bidukhulihim nara, kwa vile kuziingiza motoni nafsi zao wenyewe wameziingiza kwa kutafuta mfumo ambao sio. Kaifa yahdillah, vipi atawaelekeza na kuwaongoa Allah? Kwa maana ni swali linalokuwa linakataa, ni swali bimaana inkari. Kaifa yahdillah, vipi atawaongoa Allah kauma, watu kafaru, walioamua kukufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, atawaongoa vipi? Kwa maana hawaongoi. Kaifa yahdillah, vipi atawaongoa Allah? Yani Allah hawezi kabisa kuwaongoa kauma, watu ambao kafaru, wameamua kukufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao.
Waliamini Taurati, waliamini Injili. Kwenye Injili na Taurati wakaona kwamba kuna mtume atakuja na sifa zake, wanayajua hayo na kitabu ambacho wenyewe wanakikubali, wanakiamini, wakaamua kukataa kile kilichokuja kwenye kitabu. Hawa Mungu Allah atawaongoaje hawa? Yaani waongolewe vipi kama sio hivyo? Kuongolewa ni kwamba mtu kapewa kitabu, kaletewa na mwalimu kwenye kitabu akaelekezwa vya kufanya, huyu ndio tayari keshaongolewa. Yeye hataki kuyafuata yale yaliyomo kwenye kitabu. Huyu wamuongoa vipi? Umuelekeze vipi? Hakuna vya kumuelekeza huyu. Kafaru baada imanihim, wameamua kukufuru, wamekataa baada ya kuamini kwao. Washahidu, na walishuhudia kabisa kwenye vitabu vyao, anna rasula, kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqu, ni wa haki kabisa, kwa sababu katajwa mle. Wajahumul bayinatu, na ubainifu ukawajia hoja waziwazi za kwamba yule ni mtume, wakaamua kukataa. Au wanaongolewaje hao? Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hana tabia ya kuwaongoa watu madhalimu. Dhalimu ni mtu ambaye kitu akijua lakini hataki kukifanya. Ndio maana hata baba yetu Adam alayhi salam alipoambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi, wakula minha, kuleni humu, raghadan, kwa nafasi, haithu shiituma, vyovyote mtakavyo kuleni, lakini wala takraba hadhihi shajara, msije kusogelea na kukurubia mti huu, kwa sababu weshajua, weshaambiwa. Allah anasema mkaja mkafanya sasa, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa madhalimu. Sababu kitu tayari ushaambiwa, ushaelekezwa, hichi usiguse, unagusa. Hapa usichezee, unachezea. Sasa utakuwa dhalimu mwenyewe. Kwa hiyo anasema Allah yeye mtu dhalimu hamuelekezi kabisa, kwa sababu atakayetaka kuelekezwa ni yule ambaye hajui. Hajui ndio unamuelekeza, lakini mtu anajua umuelekeza nini? Anakwambia nielekeze pahala fulani, wakati yeye mwenyewe hapajua. Allah hawezi kumuelekeza mtu kama huyo. Kaifa yahdi Allahu, vipi atawaelekeza Allah kwenye njia sahihi kabisa, qauman, watu ambao kafaru, wameamua kukufuru, wameamua kukataa tu, baada imanihim, baada ya imani zao ambazo walikuwa nazo, wanaamini vitabu vyao. Washahidu, walishuhudia, anna rasula haqqun, ya kwamba mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Kwenye vitabu vyao wameona, wamelishuhudia hilo. Wajaahumul bayinatu, na zikawajia dalili waziwazi zinazoonyesha utume wake, kaja nazo dalili ambazo zimetajwa kwenye vitabu vyao. Atakuwa hali sadaka, atakuwa hali zaka, dalili zote ambazo zimetajwa zimekuja waziwazi kabisa. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaelekezi katika njia sahihi watu madhalimu kabisa, hawaelekezi. Kaifa yuwaffiqu Allahu, vipi atawafikisha Allah lilimani, kwenye kuamini, bihi, kumwamini Muhammad au kumwamini yeye Allah, wa birasulihi, na kumwamini mtume wake, qauma, watu ambao kafaru baada imanihim billah, wamekufuru baada ya kuwa wao walishamuamini Allah. Washahadatuhum, na walishashuhudia wao, anna ma jaa bihi rasul, ya kwamba haya aliyokuja nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqu, ni haki. Wajaatuhumul barahin, na zimewajia dalili, hoja alwadhiha, za wazi kabisa zinazoonyesha ala sihhati dhalika, juu ya usahihi wa hayo. Wallahu la yuwafiqu liliman, Allah hawawafikishi kwenye kuamini, bihi, kumuamini yeye, alqauma adh-dhalimina, mijitu midhalimu, alladhina, ambayo ikhtaru, wamechagua wenyewe, adh-dhalal, upotevu, badalan anil huda, badala ya uongofu. Tena wao wachagua wapi wakati wenyewe wameamua kuchagua huko? Tunamwachia na choice yake aliyoamua, sababu huyu anajua hili, ajua na hili, kaamua kuchagua hili, hali anajua kwamba hili ndilo, Kaamua kuchagua jambo ambalo silo, basi unamwacha na machaguzi yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala si dikteta kabisa. Yaani kama tunasema kuna demokrasia, basi Allah ana demokrasia ya kweli. Ana uwezo wa kukubana, lakini hakubani shekh, anakupa uhuru. Tupo uamini utakalo, ufanye utakalo, lakini akishakuwekea wazi kila kitu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumemwelekeza njia bana, kuna njia hii hii ukiifuata itakufikisha pahala fulani palipokuwa pazuri, alafu akakuamrisha pita hiyo. Hii ndiyo tariki yangu, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate vile vichochoro vichochoro vingine. Lakini akaonyesha kwamba viko na vichochoro chochoro hivi, lakini akasema hivi msivifuate, hivi mkifuata mutapotea kwenye njia yangu. Wewe umeamua kufuata huko ulikoambiwa utapotea na usifuate, ndio umechagua huko, basi Allah anakuachia. Alikuwa na uwezo wa kukuzuia usiende. Allah engetaka kutuzuia sote tusikufuru, wallahi tusingekufuru sisi. Lakini sasa ingekuwa hakuna faida ya kutuzuia, kungekuwa hakuna faida ile ya kuumba pepo, kuumba moto, kuumba, kungekuwa hakuna faida. Ingekwenda kaa nani sasa peponi? Na motoni ingekwenda kukaa nani? Sote tungekuwa tumebanwa kwenye kuongoka kama vile malaika, tungekuwa hatustahiki pepo, kwa sababu walipwa nini na hujafanya wewe? Hata wewe mwenyewe kama ni mwalimu umetoa mtihani, halafu mtu mtihani ule kafanyiwa, unampa maksi wewe, unampeleka mbele, unamfelisha, nakataa. Tena wawili tu waliokopia waliovujishwa mtihani ni sababu ya kuharibiwa wote wengine. Sasa utakana afanye mwenyewe, kionekanwe kipimo chake cha akili yake ikoje. Sasa ingekuwa sisi tumefanywa kama malaika kwamba hatumuasi Allah, lazima tunamtii, ingekuwa hakuna pepo. Tunapewa pepo gani? Ndio maana hakuna pepo ya malaika. Malaika hakuna pepo ya kwenda kuwekwa wao, kwa sababu wao hawakupewa choice ya kuchagua kwamba wana machaguzi wafanye watakalo. La, wao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Basi kitu matamanio hawakupewa wao, lakini tumepewa sisi matamanio, tukapewa na akili, na akatuwekea njia mbili na akatufafanulia zote, katuwekea wazi. Yani kama ni mtihani wa mtihani, yeye mwenyewe yani katupa mpaka majibu, maana katuambia mpaka la kufanya, hili fanya, hili usifanye, pita hapa, hapa usipite, hapa ukipita matokeo yake yatakuwaje. Alafu akakuachia mwenyewe, lakini una maamuzi, imma shakira wa imma kafura. Baada ya yote kuletwa walimu, vitabu na kufahamishwa, sasa Allah akakupa uhuru uchague mwenyewe, ukitaka una uwezo wa kukufuru, wala hakuingilii kabisa. Maana kwa mfano mashehe, Allah engewazimia umeme wale wazinifu, mwanifahamu kusema kuzima umeme sio umeme huu, engezini nani? Hawezi kuzima umeme. Ikiwa jini mahaba aweza kukuzimia, engewazimia umeme tu na transformer kila ikibustiwa haiwaki, asingepatikana mzinifu. Lakini ndio anakuachia kabisa, tena anakupa na nguvu. Yawezekana yule aliyekuwa na mke wa halali, ye umeme ukawa wa shida shida kidogo, Lakini yule akapata nguvu, akenda kwa siku watatu, wanne, watano, anavyojali, sema anavyojaliwa, wala sio tupo eh? Kwa hiyo Allah katuachia sisi maamuzi yetu wenyewe. Tutasemaje hii? Ndio demokrasia ndio nini? Eh? Hiyo ndio ya kweli kweli. Tena anajua huyu hili linanikera mimi, lakini wewe mwenyewe si anapenda? Haya nikere, tutakutana iko siku. Na riski ya kupa. Ingekuwa wewe, kwa sababu hauna demokrasia kweli, wewe shekhe, wala asingefanya mtu ujinga, na ingefanya ungempiga radi hapo. Lakini yeye unafanya, uko salama kabisa, mzima wa afya, unatembea na riski anakupa, mpaka mwenyewe ajihisi kwamba mie niko salama tu. Kumbe pengine kwa Allah wala hana haja na wewe tena, yani kesha kukasirikia vibaya sana, lakini anakupa oksijeni unavuta kama kawaida, carbon dioxide unatoa, unapata vyote vile ambavyo wewe ulihitajika uvipate katika maisha, akupa mpaka utimize muda wako uliokusudiwa kukaa duniani. Lakini binadamu awe akupe bwana. Akupe. Kwa hiyo anasema kaifa yuwaffiqu Allahu lilimani bihi, vipi atawafikisha Allah kumuamini yeye, wa birasulihi, na kumuamini mtume wake, kauman, watu ambao kafaru baada imanihim billah, wamekufuru baada ya kumuamini kwao Allah, basi waliamua kuchagua kukuatana kukufuru. Wa shahadatuhum, na baada ya kwamba wameshashuhudia kabisa wao, anna ma jaa bi rasul, ya kwamba kile alichokuja nacho mtume ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam haku ni cha haki, kwa sababu kwenye vitabu vyao kimetajwa. Wajaatuhum albarahin, zikawajia na dalili, hoja alwadhiha, zilizokuwa wazi kabisa, ala sihhati dhalika, zinazoonyeshia usahihi wa jambo hilo kwamba yeye ni mtume wa haki kweli na dini yake ni haki. Wallahu la yuwaffiqu liliman, Allah hawawafikishi katika kumwamini bihi yeye, alqauma dhalimina, watu madhalimu, alladhina ikhtaru dhalal, ambao wamechagua wenyewe kupotoka, badala anil huda, badala ya uongofu. Hawa anawaachia, ndio nuwallihi ma tawalla, katika aya nyingine tunasema ulaika, wenye sifa hizo zilizotajwa hapo. Sifa gani? Wameamua kukafuru baada ya kuamini kwao. Watu hao jazauhum, malipo yao, anna alaihim, ni kwamba ni juu yao wao, laanatallahi, kupata laana ya Allah. Na ukisikia laana ya Allah, manake Allah akikulani, manake ni kufukuzwa kwenye rehema zake. Sio ile kwamba laanatullahi alayhi ndio mtu kumwambia maneno kumlani. Kumlani manake Allah akimlani mja, mimi na wewe kulani kwetu ni kumwambia laanatullahi alayhi, Mungu atakulani wewe. Tuko pamoja eh? Lakini Allah yeye akilani halani hivyo, yeye kulani kwake manake ni kukufukuza kwenye rehema zake, kama vile alivyolaniwa Ibilisi laanatullahi alayhi. Si alikuwa pahala pazuri tu, lakini alipopata laana manake hibitu minha, kafukuzwa na kila kitu. Kwa hiyo alayhi laanatullah, malipo yao ni laana ya Allah, ndo wanastahiki. Wal malaikati, na laana za malaika, wanasi ajmaina, na watu wote wenye kulaani watawalani. Ulaika hao jazauhum, malipo yao, anna alaihim, ni kwamba hakika juu yao laanatullah, watapata laana ya Allah, wal malaika, na kulaniwa na malaika pia, wanasi ajmaina, na watu wote watawalani. Inna jazaa ulaika adh-dhalimina, hakika malipo ya hao madhalimu, alladhina ikhtaru al-batil, ambao wamechagua batili, Anna alaihim la'natallahi, ni kwamba hakika juu yao watapata laana ya Allah, wal malaika, na malaika, wanasi, na watu, ajmaina, wote kwa pamoja. Fahum, kwa hivyo wao hao, mubiduna an rahmatillah, wataekwa mbali na rehema za Allah, matrudina, ni wenye kufukuzwa kabisa. Inna jazaa ulaika, hakika malipo ya hao dhalimina, madhalimu, alladhina ikhtaru albatila, ambao wamechagua batili, anna alaihim, hakika juu yao la'natallahi, watapata laana ya Allah, wal malaikati, na laana za malaika, wanasi ajmaina, na watu wote watawalani. Fahum, kwa hivyo wao mubiduna an rahmatillah, wataekwa mbali na rehema za Allah, matruduna, ni wenye kufukuzwa katika rehema za Allah. Khalidina fiha, watakaa milele humo motoni. Maana ukifukuzwa kwenye rehema, maana yake hakuna pengine. Kule makazi ni mawili, hakuna makazi matatu. Makazi ni peponi na motoni. Kwa hiyo ukikosa huku huna pengine. Usije ukaniuliza sasa enda kaa wapi? Kuna miembe chini ya muembe. Miembe iko, lakini hakuna kukaa chini ya miembe. Kukaa ni peponi au motoni. Kwa mtu akifukuzwa huku, maana yake anakaa mji mwingine. Kwa hiyo khalidina fiha, watakaa humo milele. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawatafanyiwa takhfifu wao adhabu, yani hawatapunguziwa. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata muda mdogo, kwamba subiri kidogo. Ukiadhibiwa ni adhabu tu, hupewi muda wa kupumua hata mdogo, kwamba labda hebu muache kidogo kwanza, angalau wajikune. Hakuna. Ulaika jazahum khalidina fiha, watakaa humo motoni. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawatapunguziwa wao adhabu. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata muda mdogo wa kupumzika. Khalidina fi nari, watakaa katika moto. La yakhrujuna minha, hawatatoka humo. Wala yukhaffafu anhum adhabaha, wala hawatapunguziwa adhabu yake. Wala hum yuakharuna liyatubu, na wala hawatapewa muda kwamba wapate kutubia. Wayatadhiru, na wapate kutoa udhuru kwamba mimi kwa sababu hakuna huo muda, haachiwi mtu muda huo. Khalidina fi nari, watakaa katika moto. La yakhrujuna minha, hawatatoka humo. Wala yukhaffafu anhum adhabaha, na hawatapunguziwa adhabu yake. Wala hum yuakharuna, wala hawatacheleweshewa, hawatacheleweshwa liyatubu, yani wapate watubie. Wayatadharu, na kutoa udhuru, hawapewi muda. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao walitubia. Manake hawa walifanya ile kufuru ya kumkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa walijua walimkataa, lakini baadaye wakaja kukubali wakatubia. Wale waliofanya kosa baadaye wakatubia na masharti ya toba yakatimia. Tena min ba'di dhalika, wakatubia baada ya kufanya hiyo kufuru. Mtu aliasi kafanya katubia, na kutubia lazima wa aslahu, na wakatengeneza walipoharibu. Miongoni mwa masharti ya toba lazima utengeneze ulipoharibu. Kwa pamoja eh? Sasa ukijua hivi, basi kuna madhambi hutoyafanya. Ukijua kwamba masharti ya toba kwamba katika kutubia basi wa aslahu, kutengeneza, basi usingefanya maasi, kwa sababu mengine kutengeneza ni shida. Kwa mfano ndo hili dhambi hili la kwamba wewe ulimkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ulishajua kwenye vitabu vyako kwamba huyu ni mtume wa haki na dini ni ya haki, ulikataa, pengine ulipita ukasema jamani, usimtume, uliwaambia watu.
Manake kutengeneza sasa, uambie tena wale uliowaambia, jamani, kule nilikwambia ni sivyo. Tuko pamoja? Sasa hiyo shida hiyo ndio kutengeneza. Wewe ulimsingizia mtu, jamani, fulani yuko hivi, ukampaka matope fulani, mkorofi fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, sawa. Basi kutubia kwake miongoni mwa masharti yaliyotajwa kwenye hadithi mbalimbali zinaonyesha kwamba utubie kwanza, uachane na lile kosa, tupo, usirejee tena, na uazimie kwamba hutofanya tena. Ujute, wanasema kwanza uache kabisa, lakini uwe unajuta na utie azma ya kwamba hutorejea. Lakini sasa hii ni lile kosa ambalo liko wewe na Mola wako, likiwa linahusiana na haki ya kiumbe mwenzako, kuna masharti yaongezeka badala ya hayo. Ndio hiyo aslahu. Sasa ukamuombe na mwenyewe samahani, sio utubie kimya kimya huko, shatubia mie, sio kimya kimya, na yeye mwenyewe ukamuombe samahani, bwana mkubwa, na kuomba nilifanya moja mbili tatu, nilikupakazia hili na hili na hili na hili na hili, na kuomba nisamehe. Tunafahamiana? Alafu sasa na wewe makannahu fihi, anasema Mtume sasa, ukamuweke vizuri, manake alikuwa hayuko vizuri tena, kila apitapo msimuone vile, yule ana ushauri. Tuko pamoja? Mule ulimomtilia sumu, yeye mle anakuwa si mtu, hana kuwekwa makini. Akipita wakimuona, simuone hana lolote yule, sio shehe bwana, yule shahuna tu. Sasa mule ukaondoe hii sumu iwe sasa akipita watu wasema da, yule bwana shehe yule upo, lakini alisingiziwa kitu fulani yule. Usiokanaambia sasa simujui, ndio usifanye sasa. Maana najua litakuja swala. Sasa kama simjui je, ndio usifanye. Ndio maana nikasema kwamba ukijua uzito wake basi utajiepusha kufanya. Tunaelewana? Lakini wewe wapita tu wamwaga tu sumu, wamwaga tu sumu, hata ukiambiwa rejea tena hujui kurejea. Akili gani hizo? Yaani umekwenda kutembea sehemu, umekata tu chochoro, umekata chochoro tele. Halafu ukitaka kurudi hujua rudia wapi. Uwalize watu nilipita hapa. Ujue mwenyewe kama nilipita hapa. Ili mle mote ulimopita zile sumu ukatoe. Ni shida. Sasa ukishajua ni shida, basi epukana nayo mambo. Wa aslahu, lazima ufanyeje? Utengeneze ulipoharibu. Huyu ulimharibia. Kwa lazima upite sasa utengeneze. Baada ya kumuomba samahani utengeneze. Upite uambie jamani yeye, manake bado kuomba kwako samahani kwenda kumuomba yeye, yeye bado akipita zile sehemu watu wanamuangalia vibaya. Kama ilikuwa ni watu wanafanya biashara, ushamsingi yule bwana kibaka yule, akipita watu wanakamata mifuko yao tayari. Sasa lazima ukaitoe ili baada ya kuwa watu wakipita wanashika mifuko yao, akipita mifuko watu wayaachie wakijua kwamba kaja mtu salama.
Kama kuna haki.
Ndio masharti yako mengi nimesema, Sio kwamba kwenda kuomba samahani ikawa basi, na kwamba labda ndio kushakwenda kutoa sumu mule ikawa basi. Yategemea kama ulimchukulia kitu chake, lazima na hicho kitu fanyeje? Urejeshe. Sio umekaa tu nyumbani taswira lako kubwa kama nyoro la pikipiki la hapa nini, astaghfirullah, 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 halafu kitu cha watu hurejeshi. Hiyo toba haiwezi kuwa. Na ndio ukakitafute ukamwambia sasa, bwana mkubwa, kitu chako sina tena, lakini inshallah nipe muda na kutafutia kidogo kidogo. Sasa kama naye atakuwa akakubali mwenye imani, pengine sasa akakuhurua, basi bwana nimekusamehe. Kwa sasa ukimkuta mmoja, sawa shekhe, kilete, utajua mwenyewe, si ulitumia wewe.
Ndio maana nikasema ukijua uzito wa toba basi utaepuka kufanya dhambi. Maana usiseme tu kwamba sasa hii shida. Ndio maana ulikatazwa na Allah, kwa sababu Allah alikukataza jambo, alikuwa ajua kwamba ukiingia hapo umeingia pabaya. Hata ukiamua kutoka ni shida. Kuna mengine yale yake yeye Allah subhanahu hayana shida. Wewe ukitimiza tu masharti yako matatu, yani umeacha kabisa lile jambo, ukawa unajuta, ukatia azma sitorejea, yeye Allah akakusamehe. Shida sisi binadamu wameendea hivi hivi, wamwambia samahani, pia akwambia sijakusamehe, sikusamehe. Anakwambia sasa mimi we sikusamehe bwana, sikusamehe. Lakini hiyo akakwambia sikusamehe, sikushughulishe, unatakiwa ukaombe nini? Samahani. Wa aslahu. Ukifanya hivi ukatubia, halafu ukatengeneza ulipo, fa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah ni ghafuru, Allah mwingi wa kusamehe, na Allah akisha kusamehe, rahim, Allah ana huruma, na zile huruma zake zile ndio zinamfanya awe msamehefu. Ni kwa sababu ghafuru, alafu nini? Rahim, ana huruma. Kama asingekuwa na huruma asingekuwa ghafuru, lakini kwa sababu ya huruma ndio maana Allah anasema kwenye Hadithi al-Qudusi, rahmati yaghlibu ghadabi, sema huruma zangu zashinda ghadhabu zangu. Yani hata kama ulimkera kakakuadhibikia kakasirika vibaya sana, lakini we ukifanya mambo ukaenda ukasikitika kwake ukalia ukagaragara, basi mwepesi wako huyo anapata huruma, sema mja wangu jamani anateseka, kumbe kama hivi anadhalilika kama hivi, anaomba sana, ana huruma akusamehe. Na tena yubaddilu sayiati alhasanat, huruma zake yale maovu yako ayageuza kuwa mema. Na kwa kuwa Allah ana huruma, ndiyo maana la yuajilu biluquba, pia haharakishi kukuadhibu wewe. Ingekuwa mimi na wewe, mtu akikukera pale pale konzi, si ndio? Mtia konzi au kibao au namuweka ndoo pale pale, wala humwachi. Lakini Allah kwa sababu ni mwenye huruma, hata ukimkera yeye hakuadhibu pale, anakupurulia. Yote ni kukuhurumia kwamba wewe wanikera mie, lakini mi wewe huwezi madhabu yangu wewe, hebu subiri kwanza. Anakupa muda kwamba pengine utarudi utaomba samahani. Anakupa muda, ile muda kukupa kwamba hakuadhibu si kwa sababu nyingine, sababu ni kwamba anakutaka wewe urudishi moyo wako urudi kutubia. Na unapotubia basi, unaporudi, Shekhe, Allah anafurahi kuliko chochote. Mtume akatuambia, akatutolea mfano kwamba Allahu ashaddu farahatan, Allah ana furaha zaidi bitaubati abdihi, mja wake anapotubia kurejea kwake, min ahadikum, kuliko nyinyi mmoja wenu ambaye sakata ala ba'irihi, ambaye kadondoshwa kwenye nyumbu wake au farasi wake, fi ardhin falatin, kwenye ardhi la jangwa, jangwa kubwa, jua, kila kitu kiko pale, na safari ya jangwani ndefu, kakuangusha farasi, yeye kakimbia huko. Tena kwenye farasi wako ndio kuna chakula chako, kuna maji yako, na uko jangwani wahitaji sana maji na chakula. Safari ndefu, kakukimbia. Kinachotokea nasema wewe utafika pahala kwenda kwa miguu huwezi kwenda, kuangalia huku umekuta kimti kidogo hivi, utakwenda pale kutafuta kivuli tu, kutizama rehema ya Allah ipi tena itakuchukua. Umekaa pale, mara umepata usingizi kidogo, unakuja kutahamaki yule farasi karudi. Furaha yako vipi? Mimi huwa sipigi mfano wa farasi, ingawa Mtume kapiga mfano wa farasi kwa sababu wao walikuwa farasi ndio gari zao. Mimi napiga mfano wa bodaboda, si ndio usafiri wetu? Mnaguna tu. Ulikuwa na bodaboda yako unaenda safari ndefu sana kama hiyo, katikati ya safari huko hakuna fundi hapo, hakuna nani, limekuzimikia.
Na plagi hauna ya reserve kwamba utabadilisha, kila ukapiga kiki haiwaki, kila ukapiga kiki haiwaki, umepiga mpaka umechoka, pengine plagi tu, lakini huna ya kubadilisha mpaka umechoka, umekata tamaa. Kufunga kata ukasema ulibebe mpaka kwako huwezi, na hata ukisema uliburure pia huwezi, maana ile midude bwana ya kubebe wewe tu kuyabeba, hata kuyaburura we hapa na pale kidato che huwezi, ukifika jasho mpaka miguuni. Kwa hiyo katika mazingira ushapiga kiki mpaka ushachoka, ushajua da, hapa leo ndio basi. Umekaa labda wasubiri rehema ya Allah, pengine apite mtu, pengine ya kuwazime plagi au vipi, ushakata tamaa, basi ukasema hebu ni muombe Mungu tena. Umepiga tena kiki, kupiga moja kitu kimewaka, sio na mbili, ukoje hapo? Lazima utakuwa waleta kwa moja. Hata kama ni mzee kama mimi shekhe, hapo unakuwa tako moja, utakuwa huachii huachii, sije ukaja ikazimika tena ukafanya kosa. Na uondokaji wako pia utaondoka kwa vijibwa, maana ale makisio kusema nkisie clutch niondoke vizuri, inaweza ikakuzimikia. Utaondoka hiyo furaha yako hapo shekhe. Basi kuliko hiyo Allah anafurahi kwamba we umempotea siku nyingi, huna haja naye, leo umerudi kwake tena, unasikitika, wamwaga machozi, watoa na mafua mbele yake. Allah anafurahi sana na kuhurumia, lakini masharti tu anasema na vigezo lazima vizingatiwe.